Halo, jambo mtazamaji wa Mandai TV. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri na sio mgeni kuangalia vipindi vyangu vingi. Leo nataka tuzungumzie tatizo moja, tatizo la UTI. UTI ni moja ya magonjwa ambayo yanawasumbua watu wengi sana, na bahati mbaya zaidi tatizo hili linasumbua mpaka watoto wadogo. Kwa nini? Kwa sababu ni tatizo ambalo linazunguka sana kwenye jamii yetu tunayoishi. Kuna baadhi ya sehemu nyingine kutokana na mazingira tunayoishi, lakini kuna sehemu nyingine kutokana na hali halisi iliyopo. Lazima mtu aumwe hii tatizo ya UTI. UTI ni matokeo ya bakteria ambao mara nyingi wanapatikana sana kwenye njia ya haja kubwa. Sasa tunapozungumzia hawa bakteria wanapatikana kwenye njia ya haja kubwa, kila mmoja anaanza kushangaa. Hawa bakteria wapo kwenye mwili wa kila mtu isipokuwa kwamba wapo kwa ajili ya ulinzi. Sasa wanapopata mtikisiko wote ule au wanapopatwa na uchokozi wote, wanageuka kuwa adui. Sasa kwa sababu tunao na maisha ambayo tunaishi yamekuwa ni maisha ya pamoja, inafikia hatua kwamba tuna share kwenye upande wa vyoo, tuna share kwenye upande wa vyombo tunavyojisaidia, tunavyonawia. Nikisema kwamba tunavyonawia maana yake nini? Kwamba inawezekana kwamba kuna nyumba wanaishi watu 10. Kwenye hiyo nyumba hakuna bomba, mfano kunatumia kule chooni, kila mmoja analeta ndoo yake. Sasa kuna baadhi ya watu wengine wanakwenda kila mmoja na ndoo yake, lakini na kopo lake. Kuna sehemu nyingine kopo linatumika moja hilo hilo. Sasa inawezekana mtu ambaye mwenye tatizo ya UTI akalitumia lile kopo na baadaye akaja akatumia mtu mwingine. Kuna uwezekano mkubwa wa kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa nini? Kwa sababu tuna kawaida watu hawana mafunzo ya namna ya kuweza kujisaidia. Wakati wanamaliza kujisaidia, wakati wa kunawa, mtu ameshika lile kopo, aidha ameshika kwa mkono wa kushoto au ameshika mkono wa kulia. Wakati ananawa, anachukua mkono anaingiza afa analeta kwa nyuma. Yaani maana yake anachukua wakati ananawa anasafisha nyuma kwenye njia ya haja kubwa, analeta kwa mbele huku anamwagia maji. Akishamaliza kunawa, anaichukua lile kopo ambalo alilishika kwa mkono wa kulia, atalishika kwa mkono wa kushoto, afu analiweka bila ya kunawa mikono miwili na sabuni. Hapo nadhani nitakuwa nimeeleza vizuri. Kwa hiyo kitendo hicho baada ya kumaliza kunawa kuja kulishika ile kopo, wale bakteria unawatoa kwenye ule mkono wa kushoto, unapeleka kwenye ile kopo ambalo umenawia. Mtu mwingine akifika anachukua ile kopo analiwekea maji afa ananawa. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kuweza kuhamisha hao bakteria kwa mtindo huo. Tumezungumzia wanapatikana kwenye njia ya haja kubwa kwa sababu wanapatikana hawa bakteria wapo. Tunazungumzia hawa UTI. Na UTI wanaenda kushambulia wapi? UTI wanaenda kushambulia kwenye njia ya mkojo. Ndio maana kaita urine tract infection, maambukizi kwenye njia ya mkojo. Kwa hiyo haya maambukizi mara nyingi yanaleta shida sana. Kuna watu wanasumbuliwa na maumivu ya mbavu kubana, maumivu ya mgongo, kichwa kuuma mara kwa mara, na hatima yake mwisho wa siku unaweza kushangaa mkojo unakuwa hautoki vizuri, na kuna baadhi ya wengine inaweza kuwa wanakojoa mkojo uliochanganyika na damu, na mwingine mkojo unakuwa hautoki kabisa. Kwa hiyo hii ni tatizo ambalo linakuwa limefika kwenye sevia, na usipofanya matibabu ya haraka kuna uwezekano mkubwa wa kupata athari zaidi. Kwa hiyo usifike huko, hebu jitahidi kubadilisha namna ya kuweza kutumia haya makopo ama sehemu ya vyoo. Tujitahidi kutumia kwa uangalifu sana. Tumezungumzia kopo, kuna watu wengine wanaenda kujisaidia vyoo vyao vimejaa sana. Kwa hiyo ukienda kujisaidia ile maji yanaruka na kuja kuingia kwenye njia ya uzazi ama kwenye uke, mwisho wa siku unapata haya matatizo ya UTI. Sasa hiyo ni moja wapo. Kuna sababu ziko nyingi nyingi tu, kuna mapeji, kuna manini, kuna manini. Kuna sababu ziko nyingi, lakini kuna njia ya kuweza kujikinga dhidi ya hii tatizo la UTI, lakini kuna namna ya kuweza kujitibu kwa kupitia mimea yetu tiba. Sasa nataka nikupeleke kwenye namna ya kuweza kujitibu kwa kupitia mimea tiba kutokana na huu ugonjwa wa UTI. Kitu cha kwanza, unatakiwa kunywa maji mengi. Unapojigundua kwamba una hii changamoto, jitahidi kunywa maji mengi yasipungue lita 3 mpaka 4 kwa siku. Husaidia sana kwenda kusafisha mkojo ili tatizo lako lisije likafika mbali zaidi. Njia ya pili, kuna mmea unaitwa mjafari. Mjafari ni moja ya mmea ambao una msaada mkubwa sana kutibu tatizo ya UTI. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana kwamba una changamoto, chukua majani ya mjafari, changanya na magome yake pamoja, chemsha, kunywa asubuhi na jioni kwa muda siku 5, 6 mpaka 14, hilo tatizo litakuwa limeisha kabisa. Basi nikutakie siku njema. Mimi katika tiba si mwingine ni Mtaalamu Mandai. Kama una changamoto yoyote nipigie namba yangu, anza na alama ya kujumlisha 2, alama ya kujumlisha 255745900 600. Napatikana Ukonga ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kwa wale ambao wako mikoani na nje ya nchi, nawafikishia huduma yangu mahala popote pale ulipo. Natibu magonjwa mengi, natibu magonjwa mbalimbali ambayo yanasumbua watu. Kama una changamoto hizo basi nipigie. Na hakika kwamba hautaweza kujuta. Nikutakie siku iliyo njema, afya iliyo njema. Mimi katika tiba ni Mtaalamu Mandai.
Bye bye.